Salaam, Parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, Kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Tamasha la pili la uimbaji kumtukuza Yesu Kristo Mfalme parokiani Magomeni. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Paroko, Paroko msaidizi wa parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, kamati tendaji ya parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, masista na makatekista, kwaya rafiki tulizozialika, viongozi wa vyama vya kitume, kanda na jumuiya, wafanyakazi wa parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, waumini wa parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda na wageni waalikwa wote, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 34 ya mwaka C wa Kanisa, ambayo kwa desturi huadhimishwa sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Tunafanya tafakari na kumtukuza Mungu Mwana ambaye kimsingi tunakumbuka kuwa ni mfalme aliyetutumikia. Ndugu mgeni rasmi, maudhui ya tamasha letu ni haya yafuatayo: kutufanya tukusanyike kwa pamoja na kumtukuza Mungu kwa nyimbo bila ushindani, kuinua uchumi wa kwaya, kutanua wigo wa urafiki kati ya kwaya zetu za Kikatoliki pamoja na madhehebu mengine, ikiwa ni pamoja na kujenga undugu, mahusiano bora na kwaya hizi tulizozialika, kusaidia maendeleo ya parokia yetu. Historia fupi ya kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua, parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, ilianzishwa rasmi mwaka 1985 ikiwa ni kwaya ya vijana wa Katoliki parokia ya Magomeni Viwawa. Baadaye ilikuja kuwa mwanachama wa shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam SHIKWAKA, sasa ni UKWAKATA, Utume wa Kwaya Katoliki Tanzania. Hadi sasa kwaya yetu ina wanachama 50. Mafanikio. Tumefanikiwa katika haya yafuatayo: kuongoza maadhimisho ya misa takatifu na ibada mbalimbali. Tumefanikiwa pia kuhimiza wanachama wetu kupokea sakramenti mbalimbali. Kwaya yetu imejaliwa kuwa na marafiki wachache wa ndani na nje ya parokia. Mpaka sasa kwaya yetu imefanikiwa kurekodi albamu 10, 9 kati ya hizo ni audio na moja tu ni video. Malengo au matarajio: kutengeneza video ya albamu yetu iitwayo Niseme Nanyi, kutafuta au kupata wafadhili wa kwaya, kununua vifaa vya muziki mtakatifu na vya ofisi ikiwemo kinanda kikubwa cha kwaya ambacho tunaweza kutumia muda wowote tutakapohitaji, kuongeza idadi ya kwaya marafiki ndani na nje ya jimbo letu, kuwa na mradi endelevu wa kwaya, kuinua viwango vyetu vya uimbaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu imepitia vipindi mbalimbali vya furaha na huzuni. Tangia kuanzishwa kwake, kwaya yetu imeshaondokewa na wanachama wake wapatao 17 waliotangulia mbele ya haki.
Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Pia kwaya yetu haina ufadhili wa aina yeyote, hivyo kutuia vigumu kutenda kazi mbalimbali za kitume zinazohitaji pesa. Kwaya yetu haina vifaa vya muziki kama kinanda, music system na vifaa vya ofisi kama vile kompyuta na printer. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, marafiki na waumini wa parokia ya Magomeni na parokia nyingine za ndani na nje ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam, tunaomba mtuunge mkono au mtusaidie kwa kadiri mtakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, tukiamini kwamba pale mtakapotoa mtaongezewa maradufu, ili sisi kama kwaya tuweze kuendeleza kazi ya uinjilishaji kwa ufanisi. Nitamsifu Bwana kwa muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.